Siku moja nikamdanganya naumwa na tumbo.
One day I deceived her that I had stomach ache and the stomach was not aching.
Tumbo haliumi kabisa, ni mzima. Lakini nimesikia anaenda Mombasa,
But then I heard that she was going to Mombasa and she was to leave me behind.
akawa ataniacha. Na ndugu zangu mmoja aliniambia,
And one of my siblings had told me,
mama atakapokuwa kwenda kuchukua chakula Mombasa,
my mother will be going to Mombasa to take some food.
vile ulivyotufanya tukapigwa,
So the way you made us to be beaten, I'm going to revenge you that day.
takupiga wewe siku hiyo, utajuta kwa nini ulisema.
You'll regret what you said.
Amen.
Amen.
Sasa mama aliposema ataniacha,
So when my mother told me that I'm leaving you behind, I remembered I will be beaten because it was a promise that I'll be beaten.
nikakumbuka nitapigwa mimi, maana niliahidiwa nitapigwa. Sasa nikawaza nitafanya nini nisiachwe na mama?
So I thought, what will I do that I may not be left behind?
Nikisema naumwa na kichwa, kawaida mama alikuwa anaangalia hii mishipa ya kichwa.
When I say I have a headache, my mother would sense the muscles or the sensing.
Ukisema una homa, anapima joto na mkono wake.
She would put her hand there and feel my temperature maybe.
Sasa nikasema kwa kuwa tabia yake ni hii, nitamwambia naumwa na tumbo.
So I said, because that is her habit, I will tell her I have a stomach ache.
Sasa mama yuko jikoni
So my mother was in the kitchen,
na tuna taa ndogo.
and there was a small lamp, a kitchen lamp,
Hiyo taa ndogo imetengenezewa kitu kama hiki, imewekwa hapa, alafu hapa kuna nguzo.
and there was a stand for the kitchen lamp. It had been put there, and then there was a pole or post.
Sasa huyu atakayekaa upande huu ni giza.
So behind the post, it was dark.
Sasa mimi nikawa pale gizani, nikapata jibu, kisema naumwa na tumbo na nisimamie, sitakula na sitalala, atanibeba, na kama sitalala hata yeye hatalala.
So I was in that darkness. So I got an answer from there. If you say I have a stomach ache, and I stand firm, not eating, and I will not sleep, she will carry me. And if I don't sleep, she will also not sleep.
Sasa nitasimamia.
So I will be firm in that.
Sasa nikaanza pole pole pale gizani,
So I began very slowly in the darkness. I was feeling some pain or kissing some pain.
Mpaka akauliza ni nani huyo?
Until she asked, who is that?
Yule mkubwa wangu, tulikuwa tupendani.
My sibling was there, was not in love with me.
Alimwambia mama, ni hili jitoto lako,
Then he told to the mother, it is your child here.
jitoto lako.
Your child is here.
Akaita fulani, una nini?
Then he said, so and so, what is the problem?
Nikamwambia naumwa na tumbo.
I said I have a stomach ache.
Limeanza saa ngapi?
Oh, what time did it begin?
Nilikuwa nauma polepole tu, nikaona laanza litaondoka, lakini sasa laendelea.
He said, it began very slowly, so I thought maybe it will go away. But now it continues.
Sasa hivi lazidi.
So it is now more and more painful.
Sasa anavyoniongelesha na kazana, nalia kilio chenyewe sasa.
So the way she was talking to me, I was continuing in that pain.
Wakapika wakamaliza.
So they prepared food and they finished.
Akaniuliza, nakupakulia sima ndogo uonje?
So she asked me, I give you some little food for you to eat. I said, no.
Ni mtoto lakini najua mtu mgonjwa huwa hali.
I know I'm a child, but then I know as a sick person, I should not eat.
Sasa sitakula, nikila sitajulikana ni mgonjwa.
So I'm not going to eat because if I eat, it will not be taken that I'm sick and I want to go.
Na mimi nafunga safari, natayarisha safari ya kesho.
And I'm preparing the journey for tomorrow.
Nikamwambia mimi sitakula.
So I said, no, I'm not going to eat.
Hao ndugu zangu na wakasema sisi tulikula hivi jioni.
So my sibling said, oh, okay, we had eaten this evening.
Mama akasema basi twende tukalale.
So my mother said, okay, let us go to sleep.
Hawakulala.
So they never slept.
Nililia.
I cried.
Nilikazana kulia.
I continued crying.
Uongo wenyewe basi.
That was true lies.
Uongo.
That's pure lies.
Basi nikalia.
So I cried.
Mama yuko macho.
And my mother was awake.
Ndugu zangu wako macho.
My siblings were also awake.
Kwa kuwa ni mzima, nilikutwa tu nimeshikwa na usingizi.
And I was very much whole. But it was just pretense, and I was taken by sleep.
Basi tukalala.
So we slept.
Kufikia mapambazuko, nikaamshwa tena.
At around 5 in the morning, I woke up again.
Kuna kucha.
Oh, it is now dawn.
Utaacha.
It is now dawn.
Nikaamuka na nduru kali.
I woke up with a lot of pain and crying. A lot of crying.
Ni nini limeanza?
What is it? It has begun again.
Limeanza, limeanza.
It has begun again.
Basi nagaagaa kama mtu vile anavyoumwa tumbo.
So I was rolling and curling down there.
Nagaagaa.
I was rolling and curling.
Mama kaita ndugu zangu, amkeni mtayarishe, kumekucha, mumuoshe mtoto.
Oh, my mother called my siblings. Wake up and prepare. It is now dawn. That you wash the child.
Basi huyo aitwaye mtoto waoshe wapendwa, hata yuko hapa.
So the one is called a child, actually.
Amen.
Amen.
Haya, mumtayarishe, mpike chai, muoshe mtoto, mumvalishe.
You prepare the child and make some tea and wash the child and make a dress.
Sitaacha mwanangu maana hatukulala.
I'm not going to leave her behind because we have never slept.
Nasema ndio, ndio, ndio.
Then I said, right, that's exactly what I want.
Safari imekuwa tayari.
Now the journey is ready.
Amen.
Amen.
Basi huku naosha, huku nalia.
So I was being washed, taking the washed, and then I crying.
Huku naosha, huku nalia, navalishwa nalia.
I was being washed, and then I'm crying.
Safari kaiva.
So the journey was ready and prepared.
Sasa nikabebwa na huyu mkubwa wangu.
So I was carried by my elder brother.
Hata miguu iko hapo chini.
My legs were hanging.
Nilipoona stage ndio ile, nikamwambia nishukishe, imetulia kidogo.
When I saw the stage is here, I told her, now just let me walk.
Imetulia kidogo, nishukishe.
It is now a little bit.
Akanishukisha.
So make me go down.
Tukafika stage.
So we went to the stage, bus stage.
Tuangojea gari.
So we were waiting for the car.
Gari la kwanza likapita.
The first bus went away.
La pili likapita.
Second one passed by.
Nimetulia pale sasa.
So the stomach was now calm.
Nikasikia wanyamaza wewe.
Utaambiwa rudini naye.
So I said, if I keep quiet, I may be told to go back.
Nikaendelea kulia pale.
So I continued crying while I was there.
Gari likaja.
I continued crying and the bus came.
Tukaingia.
So we boarded the bus.
Tulipoingia, nilipangusa machozi hivi,
We boarded the bus. I wiped my tears and I waved my siblings.
nikafanya bye bye. Sasa mule moyoni ile bye bye na mwaga yule aliyesema atanipiga.
In my heart, that waving, I'm waving to the one who had promised to beat me.
Najiuliza pale ndani utapiga nani bye bye?
I'm giving him a bye-bye.
Amen.
Amen.
Nikisema utapiga nani sasa? Bye bye.
I'm saying now bye-bye. Who are going to beat now?
Amen.
Amen.
Ndugu zangu, tulienda na nikaona nimefaulu.
My brethren, we went and I saw I was successful.
Kumbe mbele za Mungu sijafaulu.
But before God, I wasn't successful.
Nilikaa miaka mpaka nikawa mtu mzima.
I stayed until I became an adult.
Nimefika msichana.
I was now a grown-up girl.
Nilianza na haya mateso ya tumbo.
That's the time the stomachache began now.
Nilianza na hilo tumbo.
This stomachache began now afresh.
Niliteseka na tumbo mimi.
I was persecuted in this stomachache until the time I confessed exactly the way I deceived my mother, so that I may go to Mombasa, that I may escape from the beating from my brother.
Mpaka nilivyokiri vile nilivyomdanganya mama ili niende Mombasa niepukane na pigo ya ndugu yangu. Nikakiri hayo, huo uongo, nikaombewa, nilipona hapo hapo.
And for that purpose, that lies, I was prayed for. I was healed instantly.
Nikawa mzima kwa jina la Yesu.
I was made whole in the name of Jesus.
Nikawa mzima kwa jina la Yesu.
I was made whole in the name of Jesus.
Sasa mtu aliyezoea kudanganya mzazi ataishi hapa kanisani muongo, atakaa kanisani mtu mjanja, mtu asiyesema kweli, mtu asiyependa kweli, mtu asiyefuata kweli.
So a person who was lying to his parents will stay in the church a liar. He will be in the church a cunning person, a person who cannot speak the truth, a person who does not love the truth, a person who does not pursue the truth.
Uongo ukija ndio anauamini, ya uongo ndio anayafuata, yasiyookoa ndio anayaamini.
When lies comes, you believe in that. The word of a liar, he believes in them. The word that do not save are the word that he believes in.
Lakini haya ya imani ya kumfuata yeye afaulu, Mungu atukuzwe,
But the word of faith, of following him, that he may be successful and God to be glorified, he does not believe in them.
hayaamini, hayaamini, maana amezoea uongo.
He doesn't believe in them.
Na Mungu anasema yeye haamini na mtu muongo.
And God is saying, he does not work together with a liar.
Amen.
Amen.